Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamul ghuyub. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu wa ukae mwenzangu Bwana Jafo, lakini kakaangu Sheikh Athmani wa Kaporo, Shekhe mwenye wilaya yake Shekhe Abdallah bin Idi, wote kwa ujumla pamoja na ndugu zetu wanahabari, niwasalimie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye baraka tele, maamkizi yenye kusheheni amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu ni kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Nitangulize wakati nakuja katika ukaribisho wake kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutoa pongezi kwa taasisi hii ya Ibn Hazmi kwa kazi kubwa inayofanya, ambayo ukitaka kuitia katika mizani ya kazi zinazofanyika duniani haina mfano. Ndio ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuiokoa dunia hii baada ya kuwa kishaweka kila kitu na msimamizi ambaye ndio mwanadamu, ndio sisi, hakutoshelezeka ili dunia iwe safi pahala pa kuishi, mazingira yawe kubalifu, ila kwa kuleta kitabu cha Qur'an. Baba yetu Adam alayhi salamu anaondoka kule anakuja huku, wote twajua historia. Kwa mazoea aliyokuwa nayo alipowekwa, alikuwa na wasiwasi huku anakuja kuishi vipi. Na hii ndio desturi ya mwanadamu. Hata mimi nilozoea kuishi Magomeni, ukiniambia sasa nenda kaishi Kigamboni, nitahofu kidogo. Naendaje? Nitakula nini? Tizama hata mabwana hawa walivyoambiwa sasa mambo Dodoma, kidogo walisita. Washa establish hapa, washajipanga kila kitu, miaka 30 40, ghafla wanaambiwa ngoma Dodoma. Adam naye ilikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu alimwambia la, qulna habitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nenda, sitokuacha hivi hivi, nitakuletea namna ya kuishi kupitia katika miongozo yangu. Na anajua Mwenyezi Mungu kikubwa kinachomtia taabu mwanadamu vitu viwili tu: huzuni inayosababishwa na mashakil na matatizo yaliyotangulia yakamleta katika huzuni, lakini hofu kubwa ya kimaumbile aliyoumbwa nayo mwanadamu. Kaambia hayo mawili hutoyapata kwa miongozo. Mwongozo huu umekwenda ukinyambuliwa taratibu taratibu, umepitia vituo takriban 120,000 na kitu kwa mujibu wa idadi ya mitume, mpaka ukaja kukomea wote kwa ukamilifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismil Qur'an. Bismil Qur'an ndiyo kifutio hasa cha hofu na huzuni zetu. Kwa lugha nyingine, Qur'ani ikikosekana na kuwekwa sehemu yake, ndo dunia kama tunavyoiona. Uwe na kila kitu umesheheni, lakini ukiamka asubuhi vitu viwili vimekutawala. Hujui jioni itakuwaje kwa uoga, lakini pia una huzuni kubwa kwa namna ulivyoishi jana. Taasisi hii Mwenyezi Mungu aiongezee nguvu, weledi, kwa sababu inachokifanya ni kuithibitisha Qur'ani katika vifua. Leo mgeni rasmi na wengine wote mashahidi. Kuna muasasati nyingi sana ambazo kwamba kila muasas inakuja na fikra yake. Yani tunaishi katika al-alamul fikri, ulimwengu wa kifikra. Huyu anakuja na fikra hii, huyu na hii, na wanaokusudiwa ni vijana, watoto wadogo. Sina haja kutoa mifano mingi. Sasa hivi tabu kubwa waliopata waheshimiwa hawa ni kuhusiana na suala zima la mmomonyoko wa maadili kwa namna tofauti. Na sasa kuna masala ya ushoga. Wenye taasisi hiyo wanakusudia, na mimi alhamdulillah kwa udarueshi tu na dawa dawa na safiri naona wanakusudia katika kila kituo apatikane angalau shoga mmoja. Mimi juzi juzi nilikuwa South Africa. Kule katika watu niliowatembelea ndugu zangu wengi, nilikwenda mmoja katika saluni yake nikamkuta kuna shoga yupo pale. Namuuliza, Ali, huyu vipi? Sasa hupati leseni ya biashara kama huyu hayupo. Cape Town juzi tu. Hupati. Mambo mengi utapewa, leta hiki, leta hiki, utaleta. Mwisho yupo japo mmoja hapo? Hamna. Basi huwezi kufanya biashara na sisi. Hatukupi leseni. Sasa shekhe wangu mmoja na inamtaja rahmatullah alayhi, Sheikh Suleiman bin Imran Kilemile, aliniambia huwezi ukaujua mkao wako, sharti uone mkao wa mwenzio kwanza. Huwezi ukajijua wewe umekaaje, mtizame mwenzio ndio utajijua wewe umekaa, umenyosha miguu au umepinda. Tunaposikia haya tusione huko bwana, huko. La, tunaishi ulimwengu huo huo, kisiwa hicho hicho kinachoitwa dunia, na fikra zote zinazokuja huku zinaanzia huko, afu tunazipokea huko. Sasa hiyo ipo, watataka siku moja waone hotelini kuna shoga, hospitali daktari mkubwa japo mmoja profesa shoga, barabarani trafiki japo mmoja ndio katika hao. Wallahi itakwenda mpaka msikitini apatikane kama sio imamu, muadhini, mchota maji katika wale. Mimi napenda kusema hivi na nyinyi mnapenda kucheka cheka. Tatizo lenu nikisema mawaidha mnaona burudani, lakini hiyo ni hali ya mbele. Mtume Muhammad katika safari yake ya Taif kule alipigwa, sote tunajua alipigwa akateseka sana, akasema maneno mengi kumwambia Mwenyezi Mungu. Kuna neno moja alimwambia Mtume, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, sitaki kutaja yote. Alisema ila man takiluni ya Rabb. Aliteremka akasema ila man, unaniachia nani mimi Mungu? Unaniachia? Wewe ndio ulionituma kazi hii ya dawa. Mimi napigwa umekaa kimya. Unaniachia nani? Hapa Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha kitu, akamletea wakumletea wamsikilize yeye, na bahati nzuri ilikuwa ni nguvu kubwa sana ya kuangamiza hata ulimwengu wenyewe. Mtume alikataa, akaambia Mwenyezi Mungu sio hicho, hawa usiwaue, kwa sababu hawa watakuja kuzaa hawa, kama wao hawanikubali. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wala yushriku bihi shay'a. Nachotarajia mimi migongoni mwa hao, naona vision ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa tushamalizana nao, lakini watakuja kuzaa hao ndo nawataka mimi, ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu na wasipate kumshirikisha na chochote. Huo ni mtizamo uliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia mbele, tunachokizaa kitakuwaje, kitasimama vipi. Katika lugha za Qur'ani kuna lugha inaitwa lugha khalfiyya, succession, yani baada ya wewe Sheikh Kaporo nani hapa nyumbani kwako, baada ya wewe atasimama nani? Mtaani kwako, katika wilaya yako Sheikh Abdallah, baada ya wewe atasimama nani kama ulivyosimama wewe? Hakuna njia ya kutufikishia huko isipokuwa kuhakikisha kila tunamkusudia, ikiwa ni injinia awe na msaafu, ikiwa ni daktari awe na msaafu, ikiwa ni mtu wa barabarani awe ni msaafu, ikiwa waziri wa mazingira naye awe na msaafu, ili isije fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yulqauna ghayya. Nawapongeza sana na sana kakangu. Tutatafuta njia, kila mmoja atafute cha kufanya, lakini tuone ili wimbi linalokuja la kutaka maimamu mashoga lisipatikane. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Kakangu,